Wakazi wa Kanana huko Lungalunga, kaunti ya Kwale, wanapinga hatua ya serikali kuu ya kuwafurusha kutoka mashamba wanayodai kuwa yao tangu jadi. Kulingana nao, serikali inataka kupanda miwa katika mikakati ya kuimarisha uzalishaji sukari katika kiwanda cha Kwale International Sugar Company. Tayari nyumba kadhaa zimebomolewa na mimea shambani kung'olewa. Wakazi wa Kanana wakitaka serikali kuanzisha mchakato wa mazungumzo ili kutanzua utata uliopo.
Ni vijiji vitano ni Kapu, Kiranze, Pongwe, Nguzo A na Nguzo B. Hivyo vijiji hivyo ndio vitachukuliwa na Kanana kwa pamoja. Kwa hivyo watu ambao wataathirika ni watu kama 8,000.
Mimi navua barakoa yake tena, afadhali nife na korona, afadhali nife na korona. Mimi napata shida na watoto, bwanangu mkuwa mzee hata hajiwezi, mimi nitaenda wapi? Mimi saa hii natolewa. Twakuomba Uhuru Manira Matiang'i, twakuomba uje utusaidie, sisi tutalala wapi na watoto? Kila kitu wamebomoa hapa, majumba yamebomoa, kila kitu twafanya kuombaomba kulala, sisi tutalala wapi?
Ikiwa mmea kama huu nimechukua kama ushahidi, unasukumwa na tingatinga, mwananchi mkulima hutegemea chakula ambacho anapanda chini ya ardhi. Leo chakula hicho kinatolewa. Kwa hivyo hii ni serikali gani ambayo haijui mwananchi mnyonge?
Nimezaa hapa, hata wenzangu nao pia wamezaa hapa, wako hapa, wana wajukuu na kila kitu. Leo hii tunaambiwa tutoke, tuende wapi? Maskini sisi tuende wapi? Hatuna kwa kwende. Sasa ikiwa mimi ritaa yangu ni mwembe wangu na mnazi wangu, leo mimi naambiwa nifanye nini? Nitoke. Nitaenda wapi mimi?
Kwa serikali hii ya Kenya, tafadhali sisi ni wananchi wa hii, tuangaliwe hizi shida zetu, si tupate shida. Hata maisha ya wananchi wamekuwa chini, maanake hawauzi nazi tena, hawauzi mikorosho, hawauzi kila kitu, maisha imebaki chini.